Miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara, sanjari na kauli mbiu inayosema kwamba tumethubutu, tumeweza na tunazidi kusonga mbele. Kwa hakika tunazidi kusonga mbele katika nyanja zote za maisha, yaani kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Shamra shamra hizi zimepambwa na shughuli mbalimbali za kiutamaduni kama hivyo vikosi mbalimbali vya wanajeshi unavyoweza kuviona vikitumbuiza na kutoa burudani kabisa ya namna yake katika viwanja hivi. Na mpenzi mtazamaji wa TBC1, unaweza kuona wanajeshi wetu hao walivyo hodari na mashupavu. Mbinu kama hizi ndizo ambazo pia ziliweza kutumika kuweza kuwakomboa majirani zetu kusini mwa Afrika katika jitihada za kupigania uhuru wa Afrika. Utakumbuka kwamba mwasisi wa taifa hili, baba wa taifa, aliamini kwamba uhuru wa Tanzania hautakuwa uhuru wenye maana kama majirani zetu wataendelea kuwa katika makucha ya wakoloni. Lakini pia mwaka 1978 Tanzania ilivamiwa na fashisti Nduli Idi Amini. Wanajeshi hawa unaowaona hivi leo katika maadhimisho haya ya miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara, kwa mshikamano huu na umoja huu na uzalendo huu, walifanikisha kuyatoa majeshi ya Idi Amini nje ya mipaka ya Tanzania na kujipatia ushindi wa kishindo. Idi Amini na majeshi yake waliangamizwa vibaya. Ni jitihada za wanajeshi ambao hivi leo wakati kama huu wa amani unaweza ukawaona wakishiriki namna hiyo katika maadhimisho kama haya ya miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara, na kauli mbiu tumethubutu, tumeweza na tunazidi kusonga mbele.
Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Rais.
Na Amiri Jeshi Mkuu, kinachofuata sasa ni zana mbalimbali za kivita kupita mbele ya jukwaa kuu na kutoa salamu ya heshima. Mpangilio ni kama ufuatao. Mbele kabisa kuna zana kutoka kamandi ya jeshi la nchi kavu na zinaongozwa na gari ya mawasiliano, ikifuatiwa na gari la kituo cha kutolea amri. Baadaye zitafuatia silaha za ulinzi wa anga, itafuatia daraja maalum ya kuvusha zana kwenye kikwazo cha maji, yatafuatia magari ya deraya yanayotumia matairi ya minyororo na mipira, yatafuatia vifaru vya doria aina ya Scorpion, itafuatia vifaru vya mapigano, yatafuatia makombora kwa ajili ya kuharibu vitu vigumu vya adui kama vifaru, magari ya deraya, madaraja na kadhalika. Itafuatia mizinga ya masafa ya kati na baadaye itafuatia mizinga ya masafa marefu. Baadaye yatafuatia magari ya deraya ambayo yanatumika katika ulinzi wa amani. Zitafuatia zana kutoka kamandi ya jeshi la anga na baadaye zitafuatia zana kutoka jeshi la wanamaji. Zitafuatia zana za utawala na huduma na mwisho zitafuatia zana ambazo zinatengenezwa na shirika la Nyumbu hapa hapa Tanzania. Gari iliyoko mbele sasa hivi ni ya mawasiliano ambayo inaongozwa na Brigedia Jenerali Daniel Chacha Kinoti. Gari inayopita mbele ya jukwaa sasa hivi ni ya mawasiliano inaongozwa na Brigedia Jenerali Daniel Chacha Kinoti, ikifuatiwa na gari la kituo cha kutolea amri ambalo linaongozwa na Kanali Sukambi. Zinazofuata ni silaha za ulinzi wa anga. Hizi zana zinazofuata baada ya gari la kituo cha kutolea amri ni silaha kwa ajili ya ulinzi wa anga. Mheshimiwa Rais, hii zana inayokaribia jukwaa kuu sasa hivi ni daraja kwa ajili ya kuvusha zana kwenye kikwazo cha maji. Inaongozwa na Kapteni Kanyandoro. Kundi linalofuata sasa hivi ni magari ya deraya yanayotumia matairi ya minyororo na mipira, yanaongozwa na Meja Mbise akisaidiwa na Luteni Loboto.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, ndege za usafirishaji na ndege picha zitapita muda wote kuanzia hivi sasa. Asanteni.
Yote haya, Mheshimiwa Rais, ni magari ya deraya yanayotumia matairi ya Mheshimiwa Rais, hapa kinachomalizia sasa hivi yote ni vifaru vya doria na Mheshimiwa Rais, aina ya vifaru vinavyokaribia jukwaa kuu sasa hivi ni vifaru vya mapigano. Unapoona mtutu unashushwa chini, ni ishara ya salamu ya heshima na